Katengeneza pointi 20. Je, ipi ambayo amefanya mambo makubwa na ipi ambayo amesamani? Ndio hapo tunasema Yanga ni next level, Simba ni baba level. Kwa mujibu wa takwimu, kwa mujibu wa vigezo. Hivyo ndio vigezo ambavyo tunataka tujadiliana kwa hoja. Sasa ule mjadala wa kitoto leo sasa na CAF ametoa ratiba kwa mashindano ya klabu bingwa msimu huu. Anaenda bingwa wa nchi tu peke yake. Hawezi wote kwa watu wengine waomba Mungu. Bingwa wa nchi anaenda mashindano ya klabu. Kama sio bingwa wa nchi utabaki nyumbani na sura yako ya kushindia. Mwanaume katika nchi hii barani Afrika, ngozi nyeusi, ambao mwenye uhakika wa kuchukua kombe kubwa la CAF msimu huu, Young Africa anaenda mashindano ya klabu bingwa. Kwa ambao amekuwa mshindi wa pili katika Azam Federation, Azam ataenda kombe la shirikisho kwa mujibu wa CAF sasa hivi. Sasa nyie kimbelembele chenu mwanze sasa kusema mnaenda mashindano ya klabu bingwa kama nani? Kwa sababu kwa unaenda mashindano ya klabu bingwa tunaenda mabingwa. Auendi mshindi wa pili ligi kuu Tanzania bara, auendi mshindi wa pili ngao ya jamii, auendi mshindi wa nne Azam Federation, auendi mshindi wa sita kombe la Mapinduzi. Hao ndo Simba ambao hivyo wafanya. Kwa sisi leo tumekaa kama familia, tumejadiliana na tutaenda kufanya mambo makubwa msimu unaokuja. Msimu huu tuwabatiza kwa maji, msimu unaokuja tutabatiza kwa moto na tutatengwa katika dunia hii na barani Afrika. Tunataka kuweka rekodi ya kipekee. Kwa hiyo tunataka tuchukue tribo mara tatu mfululizo. Rekodi hiyo tushafanya miaka ya nyuma, lakini sasa msimu huu tunataka tuweke kipekee. Sisi tumeshindikana kwa sasa.
Mwalimu, kuna mikutano mingi ambayo imeshawahi kufanyika na vilabu mbalimbali hapa Tanzania. Leo mmefanya mkutano wenu mkuu pia. Kumekuwa na utofauti gani na mkutano huu wa leo?
Kwanza huu hauwezi kuita huu kusema wengine wanafanya mkutano ni dharau tu. Wengine walikuwa wanafanya kitchen party. Huu ni mkutano rais wa Yanga, rais katika nchi hii, rais ukimwacha Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anaongoza nchi kubwa, rais ambaye anaongoza watu wengi kwa sasa wananchi ni Rais Engineer amechaguliwa kwa kura. Sasa mtu amekaa, mtu mwenyekiti amekaa, sio amekaa kwa kitchen party ndio unakuwa kuna mwenyekiti, si kuna nani. Wewe mtu ana rais unasemaje ni mkutano mkubwa? Wewe uko na kitchen party. Sisi tumekaa kwenye mkutano, tumejadiliana, tumeweka mapato na matumizi. Kaka, hakuna sehemu yoyote ambayo watu wamestaabika wakachagua mtu mwizi. Kuna mkutano unafahamu. Mwizi wa magari ndio akaanza kumshindilia, sio? Sisi kiongozi wetu yuko very smart. Kwanza kuna brain, kwanza kuna taasisi. Mtu anakuja kwanza analeta makombe, analeta makombe. Wewe mtu anakwambia nataka lete makombe, mwisho wa siku anageuka. Sio? Yaani kama watu wamechagua wezi, waendelee kuibiana hivyo hivyo. Sisi tumeamua kuchagua rais wa mpira ili asimamie mpira na watu wajifunze. Hili ujifunze, lazima uangalie taasisi kama kubwa ya Afrika jinsi anavyofanya. Kama mtaki, tumeonyesha ile parade. Kama nataka kujifunza, tumekuja hizi kadi za kisasa. Hizi sisi ndio timu ya kwanza hizi hapa. Kadi ya kisasa sisi hizi hapa. Wengine wanaiga, wewe uone?
Onyesha kwenye kamera.
Hii hapa kamera, kadi ya kisasa. Waziri mkuu wa mashabiki duniani lazima uwe kitu. Sio leo. Sisi tumeanza mabadiliko ya mfumo wa R transformation kuanzia mwaka 1995 kama mnakumbuka. Baada ya hapo akaja Manji kufanya mabadiliko, sio? Tulianza phase by phase, hatua kwa hatua. Hawa sasa wanakuja kukupu kaka, hao walifanya mabadiliko. Mabadiliko walifanya, yaani mtu amevaa suti, amekaa unasema ni mabadiliko. Sisi tumewapa La Liga bilioni 2 kutupa maarifa. Sio umeelewa? Hawa watu hawajafanya hivyo vitu. Kwa nini uandishi kazi yenu kubwa kuambia lazima waige mambo ya Yanga. Sasa bilioni 2 watapata wapi?
Mwalimu, watu wengi wanaamini kama Yanga msimu ujao wataanza upya baada ya kuondoka kwa Mwalimu Nabi. Kama timu zote tunavyojua kwamba mwalimu anapokuja kwenye timu yoyote anahitaji muda kwanza. Uone kwamba Yanga msimu unaokuja ataanza upya?
Kwanza nataka kuelewa kitu kimoja. Yaani nyinyi waandishi ambao wanataka msaidie jamii, kuna kitu inaitwa chemist. Yaani ile Yanga washajua nani Shabani Juma atakifumba macho. Kaka nani pale kibwana anajua atakaa wapi. Sawa? Sisi hii na chemistry. Yaani fanyeni research. Mnakumbuka madunduka ya 7 Kishingo. Alivyokuja Gomez ateleweka. Alipitia yani Yanga mimi kwambia hivi, Yanga hii kwa sababu kwanza sisi tunafanya maboresho. Wengine wanasajili upya kuunda kikosi kipya. Kama sasa hivi washafukuza wachezaji karibia 8 waenda 9 na viongozi wao sio watatu, karibia 11. Hiyo ni timu. Sisi tunachagua the best kuongezea pale kuna maboresho yetu. Simba wanamfukuza leo Sawadogo, wanamuondoa sijui nani kwa sababu wao wameshindwa kumpa matokeo, si ndio? Mtu emjenga picha. Ni nani anatengeneza timu? Kwa mfano, uti wa mgongo wa Simba ulikopo ni upi? Jenga Simba. Simba leo wanamfukuza Akpan ambaye ana mkataba wa miaka hii. Kuwa wanavunja mkataba, wanamlipa pesa, alafu anamwambia ondoka.
Yanga sisi hatufanyi hivyo. Anaondoka Feitoto pale, muone mipato ambayo tumepata pale, sio? Mchezaji anaondoka tunaingiza mapato. Leo Ambunda anaondoka free kwa maana kwa maisha ameondoka ni, lakini wao wanapata hasara kwa sababu walifanya makosa. Kwa nini sasa? Lazima uambie hawa Azam na Madunduka wanaanza upya. Amini ninachokuambia, wanaanza upya kwa sababu Robertinho ndio amekuja. Robertinho amesema mimi wachezaji ambao kikosi nimekata hawa sio sahihi, nataka wachezaji wangu. Lakini kocha amekuja, amekuta timu imecheza fainali kombe la shirikisho, hawezi kufanya mabadiliko. Amekuta timu na ngao jamii ligi kuu, hawezi kufanya mabadiliko. Kwa sisi tunaenda na ule mdundo. Yaani msimu huu watachagua, wachague kwaya, Bongo Flava au Mdananda. Wote tunaenda nao msimu. Yaani sisi msimu huu tutaenda kumwagilia moyo mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Shukrani sana.
Karibu tena.
Bwana mwalimu, tumalizie hapa kwenye uwanja ambao wananchi wataujenga vipi hii?
So wananchi tutaujenga. Sisi ni watu wa vitendo, tukisema na tunatenda. Project tumeona pale, tunaenda kutenda kwa vitendo. Yaani sisi sio watu wa bla bla. Bla bla uongo wadanganye makolo. Yaani makolo ndio washazoea kudanganya. Kwa msimu tunakuwa bingwa for we. Sio umeelewa? Yaani msimu huu tunafanya nini? Sisi tunaenda kwa vitendo. Ule uwanja ambao tunajenga, tunaenda kuvunja utawala wa vilabu vingine barani Afrika. Kwa tutajenga uwanja mkubwa. Kwa timu yoyote itakuja pale Kaunda. Kaunda itakuwa ni machinjio. Yaani ukifika Kaunda ni lazima uchinjwe. Hiyo maana yake tutakuja kumiliki yetu. Kingine tutaenda kutengeneza mapato makubwa zaidi kwa klabu, mapato makubwa zaidi kwa nchi, kwa sababu timu itakuwa na mapato. Kaka, sisi tuna jengo pale. Tuna majengo makubwa mapacha mawili, si ndio? Timu zingine hazina. Kwa timu zingine lazima chukue Yanga kama kioo kujifunza. Kwa kama mna majengo, weka majengo. Kama una kiwanja, weka kiwanja. Si umeelewa? Tunaenda kujenga kiwanja kikubwa ambacho tutaenda kutengeneza ukubwa wetu sisi barani Afrika na watu ambao haya ndio maono ya viongozi vijana. Kipindi kile tunalalamika, tunakesha usiku na mchana kuwapigia hao viongozi wapate madaraka, ndio waenda kufanya mambo makubwa. Watu hadi makombe, hadi makombe. Watu hadi finali, michezo ya finali, wametuhadi uwanja. Chini ya makamu ya Rais Arafat Mjanja, chini ya Rais kijana Engineer Said, tutaenda kufanya mambo makubwa zaidi. Sisi tunataka tuwe kioo duniani na barani Afrika. Ili uweze kufanikiwa lazima muangalie Young Africa anafanya vipi. Si umeelewa? Ndio kama Madunduka leo. Wao Madunduka leo wanafukuza wote wachezaji. Wakati sisi hatukufukuza hivyo. Kipindi kile siku na changamoto ya fedha, si unaleta kila nini? Sasa wanafukuza wote. Kwa wao kama wanataka kufanya mabadiliko ili kujifunza, waangalie Yanga. Watulize sisi. Tunafanyaje uwe timu kubwa? Tunafanyaje penda makuu? Umeambiwa hapa jezi zinakuja, ziko tayari. Sisi kabla ya msimu tunaanza tunapata je? Wao mpaka mwisho wa msimu hawana jezi. Jezi mara Ethiopia, mara Sudani, sio nini. Haya kwa sisi wakichukua maneno yetu, wakichukua vitendo vya viongozi wa Yanga kama funzo, watafika mbali zaidi. Lakini wakichukua maneno yetu kama tunalaumu, hawatafika mbali. Sisi tunawafundisha, sisi tuna kadi za kidijitali, wao ndo wanaanza kuchapisha. Si umeelewa? Wana makaratasi. Ndio hiyo, yani tumia akili ya Yanga uweze kufika mbali zaidi. Sasa kipekee ambao mimi napata changamoto ni akili ambayo tumesema mabadiliko. Tumaipa la ligi hapa bilioni 2, wametupa mafunzo, wametupa elimu. Tumefanya mabadiliko, proper transformation barani Afrika. Ndio timu inavyotakiwa. Wao wanashindwa kufanya hivyo. Watoe hela, watafute watu ambao wenye skills, wape maarifa, wafanye mabadiliko.
Kwa unavyoliona hili baada ya Yanga kuweka kocha mpya, lakini pia na haya ambayo ameelezwa kwenye mkutano, unaona wapi Yanga kwenye msimu mpya ambao unakuja?
Msimu mpya nimesema, msimu mpya ambao tunakuja kwa chemistry ya Yanga na wachezaji ambao mimi ambao nimewachungulia nimewaona. Yanga tunaenda kutengwa duniani. Yaani sio kushindikana, tunaenda kutengwa kwa sababu ile likosi ambao wachezaji ambao nimewaona. Kwa hivi kama wachezaji tu hawa kina Jesus Dukapele Morocco, wakina Tuisila Kisinda, watu maji wametamma, wameomba po. Sasa hii ni mchezaji ambao nimeiona tunaenda kutengwa. Tutatengwaje kivipi? Kwa sababu tutakuwa tumeshindikana katika ligi kuu pamoja mashindano ya kabingwa. Tunaweza tukaambiwa twende Uingereza tukacheze ligi ya kule ili tupate thamani. Kwa sababu thamani ya kikosi cha Yanga na kwa mfano kama vitimu vingine vingine chipukizi kama Simba, sio Azam, umeelewa? Kwa tutakuwa tunaonea. Na sisi kuonea hatupendi kuonea kwa sababu kila siku tunaonea. Miaka mingi tunaonea, ngao jamii tumeonea, ligi kuu tumeonea. Yaani hata kuonea hivyo. Kwa sisi mimi naamini kwa mtazamo wangu tunaenda kutengwa katika msimu unaokuja kwa sababu tutakuwa kwenye sari yetu sisi. Yaani sisi tutakuwa huku, wao watakuwa chini. Ni vitu ambavyo mimi sivipendi kwa sababu